Tunaendelea na Mwenge wa Kaunti. Hivi sasa tunaingia kwenye sehemu yetu ya mdahalo wa leo ambapo tunaangazia chakula salama shambani. Kama nilivyokuarifu awali, wiki iliyopita shirika lisilo la serikali la Heinrich Böll Foundation lilizindua ripoti iliyofahamika kama Toxic Business, ripoti ambayo ilionyesha kwamba asilimia 76 ya kemikali zinazotumika shambani kupambana na wadudu na visumbufu ni hatari, na kati ya kemikali hizo baadhi yazo zimepigwa marufuku katika mataifa ya Uropa, lakini zinatumika hapa nchini. Na nimekuuliza hili swali, je, wajua chakula unachotumia kimezalishwa kwa mazingira gani? Je, wajua chakula unachotumia kimezalishwa kwa mazingira gani? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Naona tayari kuna jumbe ambazo zimeingia na natarajia kwamba pia wewe kama unatazama utatuma ujumbe wako utueleze kama unafahamu chakula unachotumia kimezalishwa kwa njia gani. Hapa studioni kuweza kutuelewesha kuhusu ripoti hiyo pamoja na zile asasi ambazo zinahusika katika kudhibiti kemikali zinazotumika shambani. Wataweza kutueleza mengi tu kuhusiana na ripoti hiyo na hatua zinazochukuliwa. Nikianza na huu upande wangu wa kulia, tuko naye wakili Kevin Kubai. Yeye yuko mahakamani pamoja na baadhi ya wakulima kuhusiana na swala hili. Atatueleza maombi yao mahakamani ni gani. Pia tuko naye Haron Waroe ambaye yuko na miwani hapo, ndiye mkuu wa mradi kilimo na haki za chakula katika shirika hilo la Heinrich Böll Foundation. Aliye pale pembeni ni Robert Mwangi ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Kampo ambayo ni kampuni inayohamasisha wakulima kuhusu kilimo hai. Upande wangu wa kushoto tuko naye Bwana Barasa Wanyonyi ambaye ni mkuu wa usajili PCPB Kenya, ambayo ni Pest Control Products Board, ama ni bodi ya kudhibiti bidhaa za kupambana na visumbufu. Pia kupitia mtandao wa Zoom tutakuwa naye Daktari Victor Shikuku ambaye ni mhadhiri wa kemia katika chuo kikuu cha Kaimosi huko Vihiga. Na mtazamaji, ili kuweza kuelewa hili swala la ripoti iliyoandaliwa wiki jana, nataka tuanze na Bwana Waroe, maana anatoka shirika ambalo liliongoza utafiti huo. Hebu tueleze ni nini haswa ambacho kilifanya Heinrich Böll kukaa chini na kusema kwamba lazima tufanye utafiti kuhusiana na kemikali zinazotumika shambani.
Asante sana Mwashirima, ningetaka kwanza kusema ya kwamba tunaelewa tunatumia madawa kuua visumbufu, na kulingana vile tuliona ni ya kwamba kuna yale makemikali ambayo yanachangia ni makali na yanachangia magonjwa tofauti tofauti, na pia vile tunatumia haya madawa ni njia ambazo zingetaka utafiti ufanywe ndio tujue ya kwamba kwa ukweli, juu ukiangalia hatukuwa na zile database ama ile information ambayo tungechangia kusema haya madhara ama yale madawa tunatumia yako na madhara gani, na yale ambayo tunatumia ni magani ambayo ni iko na ukali wa kemikia wa chemicals zile ziko ndani yake ambayo tungesema yako na madhara kwa sisi na kwa mazingira.
Aha. Na huu utafiti ulifanywa lini? Kina nani walihusika katika utafiti wenyewe?
Utafiti huu tumeufanya, na ningetaka kusema ya kwamba tumeanza hii campaign ya toxic business ama highly hazardous pesticides, zile kemikali ambazo ni kali sana katika kuua visumbufu. Tulianza mwaka wa 2019. Pale Septemba tulianza na tumekuwa tukifanya tukishirikiana hata na bunge letu, tuko na Mheshimiwa Shollei ambaye alitusaidia katika ile petition. Na tulianza huu utafiti tumetumia data ama zile data ambazo tulipata kutoka kwa kampuni Kinetic Company kutoka US ambayo inatumika, ni kampuni ambayo inajulikana duniani, ambao tulinunua hii data ni kwa bei kali tulinunua, na tumeweza sasa kuanza analyze, na ilikuwa ya mwaka wa 2020.
Naam.
Ndio.
Na wale mlioongea nao walikuwa ni kina nani? Mliwalenga kina nani na katika sehemu gani za taifa hili?
Hii data inashughulikia nchi mzima na pia inalenga makampuni na wakulima hapa nchini.
Naam.
Yeah.
Na tukiangalia zile takwimu ambazo mlitoa, kulikuwa na hii 76% ya kemikali zinazotumika shambani ni hatari. Baadhi ya dawa ambazo zimepigwa marufuku katika mataifa ya Europa bado yanatumika hapa. Tuchambulie hizi takwimu katika ripoti hii.
Kama vile ulisema pale mbeleni ni ya kwamba tunaona tuko na madawa ambayo tunatumia hapa Kenya, zile products za pesa tuliona tuko na 310, 310, na tukaona iko na zile active ingredients ama zile kemikali ziko ndani ni 151, na tukaona ya kwamba kati ya hizi ambazo tunatumia hizi 310 tuko na 195 zile product zinauzwa hapa Kenya ambazo ni 63% na ziko na ingredient moja mpaka mbili, ile ni HHP, ile ni highly hazardous, ile kemikali chungu kwa madhara ya binadamu na environment, na hii inachangia katika 76% kwa uzito by volume ambayo ni highly hazardous pesticide.
Naam.
Na pia ningetaka kusema ya kwamba tuko na 44% ya haya madawa ambayo tunasema ni highly hazardous pesticide ama iko na kemiko chungu ambayo yamepigwa marufuku katika jumuiya ya Europa. Hii ni very important, na sisi hapa Kenya tunaitumia.
Aha. Na muda mfupi kutoka sasa tutakuwa tunazungumza na Bwana Barasa Wanyonyi mara tu tutakapo kuwa na uhakika kwamba kinasa sauti chako kinafanya kazi ipasavyo, lakini tuko naye wakili Kubai. Wakili, hebu tueleze wewe pamoja na baadhi ya wakulima mmeenda mahakamani kuhusiana na maswala yanayofungamana na kemikali zinazotumika shambani. Hebu tueleze maombi yenu ni gani na ni nini haswa ambacho kiliwachochea nyinyi kwenda mahakamani?
Naam, nashukuru sana na hata kwa yale ambayo Daktari Waroe ameweza kuelezea, na ni kwamba afya ya Wakenya ni ya muhimu sana. Tukirejelea katika katiba yetu katika kipengele cha 56, 46 samahani, kina provision ya consumer protection, kumaanisha ya kwamba makampuni na serikali inayo jukumu ya kuhakikisha ya kwamba wakulima wa Kenya na pia watumizi wanaweza kupewa ile protection. Tukiangalia katika mataifa mengine kama Marekani, pamekuwa na kesi mingi kama kesi ya Dwayne Johnson ambaye aliweza kupata kansa ya lymphoma sababu ya utumizi wa dawa ya Roundup ambayo ina kemikali moja inaitwa glyphosate. Na tukirejelea hapa Kenya, dawa hizi zimeendelea kutumika na ni kweli wakulima wengi wetu hawana ufahamu na isitoshe pia tukiangalia kama shirika la PCPB ambalo limepewa mamlaka ya kuhakikisha ya kwamba linaweza kudhibiti dawa hizi. Juzi tuliona KEBS wakisema ya kwamba Wakenya sisi hatuna hiyo capacity kile ambacho tunafanya ni kwamba tunaamini wale ambao ni manufacturer. Lakini haya madawa ni kemikali ambazo ni sumu sana katika kuzidhibiti na kuzitumia. Tukiangalia pia katika sheria ya Sustainable Waste Management Act ya 2022 ambayo iliweza kutiwa sahihi na rais wetu mstaafu katika siku zake za mwisho, tukiangalia kipengele cha 13 kinatoa jukumu la extended producer responsibility. Hii ni kumaanisha ya kwamba wale ambao wanahusika katika kuyatoa madawa haya wanalo jukumu la kuhakikisha ya kwamba wanadhibiti vile ambavyo yanatumika na pia katika kuzuia zile hasara ambazo zinatokana na dawa hizi. Kwa mfano hizi dawa wakati ambapo mkulima anamaliza kupuliza, ni njia gani atatumia ili kuhakikisha ana dispose zile container vizuri? Na ukweli ni kwamba mingi yazo zitaelekea katika maji yetu na mwishowe pia itaweza kuathiri hata bahari zetu. Kwa hivyo ni jukumu ambalo PCPB inafaa kuangalia pia katika mashirika na taifa zingine ambazo zimeendelea, maana sayansi inakubaliana na pia sheria yetu inathibitisha ya kwamba ni lazima wakati ambapo pana jambo lolote ambalo linahatarisha maisha ya Wakenya, Basi ni vizuri mambo yale dawa kama hizo zikaweza kutolewa sokoni na zikaweza kudhibitiwa.
Naam, bila shaka na tutaweza kupata maelezo zaidi kutoka kwa PCPB ambaye Bwana Barasa Wanyonyi anawakilisha hii leo. Pia hivi sasa afisa mkuu mtendaji wa FPC Kenya ambayo ni Fresh Produce Consortium Kenya ameungana nasi hivi sasa, Okisegere Ojepat, asante sana kwa kuungana nasi. Lakini katika muda usiokuwa mrefu ningependa kwanza tumsikize mkulima huyu kutoka kaunti ya Kirinyaga akieleza jinsi ambavyo alikuwa anatumia kemikali hizi na ni vipi maisha yake yalibadilika na hivi sasa anatumia nini katika kuzalisha chakula shambani mwake.
Mimi ni mmoja wa wale wakulima ambao wanalima kilimo cha horticulture, na zamani nilikuwa natumia madawa kalikali ya kuzuia magonjwa na kuua vidudu waharibifu ama wadudu waharibifu katika mimea yangu. Lakini nikakuja kugundua baadaye kwamba haya madawa yako na madhara mingi kushinda manufaa. Hasa moja wapo ya yale madhara ambayo kama mimi kibinafsi niliweza kuona ni kama uuaji wa nyuki na wadudu wengine ambao wana manufaa kwa mimea, pia kuchangia kwa maradhi hasa ya kifua na hasa allergies za macho kwa watoto na watu wakubwa. Tena ukiangalia katika mazingira yetu kwa mito mahali tunatumia haya madawa, wakati tunatumia haya madawa, ule umwagaji wa madawa na mikebe yenye tumetumia kihorera horera imechangia sana kuua samaki na wanyama wengine kama chura ambao tulikuwa tunaona pale mbeleni. Kwa ujumla tuseme kuna madhara mengi sana kwa kutumia yale madawa. Kuna wengine pia tumeona hasa wakulima wenye walikuwa wanapiga madawa sana kwa kahawa, saratani imewakemea sana. Na tangu nianze kutumia mbinu tofauti zile za kilimo hai, nimepata kuona matokeo mema zaidi, hasa tukilenga kwamba katika shamba langu nimeona udongo umefufuka, wadudu ambao ni wazuri kama nyuki ninawaona, kuna wengine kama ladybird ambao wanasaidia sana ama wanachangia kurutubisha ama kuzalisha mimea, ndio tunaita kwa kimombo pollination. Na tuseme gharama ambayo tunakabiliana nayo wakati tunatumia yale madawa ambayo ni makali, gharama iko juu ukizalisha mimea, lakini ukitumia mbinu za kilimo hai, gharama ya kuzalisha chakula pia inapungua, kwa sababu mojawapo ya ile mimea tunatumia ama ingredients zenye tunatumia tunatoa kwa matawi ya mimea ambayo inakuwa katika maeneo yetu.
Naam, huo ni mkulima kutoka kaunti ya Kirinyaga anayefahamika kama Charles Mashare akiwa anatueleza jinsi ambavyo alikuwa anatumia kemikali hizi na sasa amebadili mbinu ya kuzalisha chakula. Bwana Wanyonyi, nikianza na wewe kutoka PCPB, umesikia yale mambo ambayo yameibuliwa, nafahamu kwamba unajua kuhusiana na hii ripoti. Kwanza kabisa tueleze majukumu ya PCPB katika kudhibiti zile kemikali zinazotumika shambani ni gani?
Asante sana Mashirima Kapombe kunikaribisha kwa hii studio. Kwanza kabisa natakana tujue ya kuwa PCPB ama Pest Control Products Board ni shirika la kiserikali ambazo liko katika Wizara ya Kilimo na limepewa majukumu tu kulingana na kusema ya kuwa madawa ambayo yanatumiwa kwa kusema madawa ambayo ya kusafisha chakula, hiyo ndio majukumu ya PCPB.
Kuzalisha chakula.
Tunahakikisha ya kuwa kabla hiyo madawa yatumiwe, tunaangalia kwanza tuone kama hiyo madawa ni safi. Ya pili, tuhakikishe ya kuwa hiyo madawa haiwezi kudhuru sehemu mwanadamu ama mimea na vitu zingine, alafu yanafanya kazi. Na kabla hizo madawa ziingie zitumike, inachukua karibu kama mwaka mmoja, miwili, mitatu kabla madawa iingie sokoni. Sasa Sio tu ya kuwa ukiwa na dawa unataka kuuza Kenya, unakuja alafu unaleta. Mpaka uchunguzi unafanywa yenye tunasema risk assessment, tuone ya kuwa hiyo dawa ni sahihi. Na vile tunafanya hivyo, tunafuata what we call international best practice. Tuone ya kuwa tunafuata step 1, step 2 mpaka ya mwisho, tuhakikishe ya kuwa hizo madawa ambazo zinakuja kutumiwa na wananchi wa Kenya ni dawa ambazo ni safi kama zikitumiwa kulingana na vile inatakikana.
Aha. Kwa hivyo iweje kwamba kuna baadhi ya hizi dawa zinazotumika Kenya zimepigwa marufuku katika mataifa ya Uropa? Ni kwamba chakula cha Uropa ni tofauti na hiki chetu, ama inakuwaje kwamba kuna hiyo, kwa kimombo watasema double standard?
Asante sana. Ukiangalia kuwa kuna madawa fulani ambayo yatumiwi, tuseme kama ni Uropa. Lakini ukiangalia pia hii madawa inatumia mahali pengine, inatumia Amerika, inatumia Australia na kwingine. Na hiyo madawa kabla ikuje hapa wanga tunasema tunaangalia risk assessment tuone hiyo madawa kweli kama haitumiwi Uropa, mbona haitumiwi? Hiyo ndio wanga tunaangalia na tunaona ya kuwa kabla dawa ikuje hapa hivi tunahakikisha inatumiwa pia mahali pengine.
Aha.
Alafu tunaweza kuangalia kuwa ukiangalia the tropics kuna magonjwa tofauti na kuna pesa tofauti ambazo zimeipuka, na hizi pesa haziwezi kupatikana kule kwingine kwa sababu ya tropical conditions. Na hata juzi tumekuwa na desert locusts, hizo madawa ambazo zimetumiwa na zilikuwa recommended na FAO, World Food Program, ilikuwa ni madawa ambayo tunasema hazitumii kwingine, lakini hizo madawa zinafanya kazi. So hizi madawa bora zitumike kulingana na vile zimesajiliwa.
Naam.
Hizo madawa zinaweza kufanya kazi mzuri.
Aha. Hebu sasa tumsikize Daktari Victor Shikuku ambaye anaungana nasi kupitia mtandao. Ni mhadhiri wa kemia katika chuo kikuu cha Kaimosi katika kaunti ya Vihiga. Asante sana kwa kuungana nasi Daktari Shikuku. Maanake wewe ulihusika kwenye jopo kazi ambalo liliandaa ripoti hii. Hebu tueleze ni nini ambacho kilichochea kwamba mtaje baadhi ya kemikali hizi kwamba ni hatari?
Asante, ningependa kusema kwamba sayansi imekuwa ikizungumzia mambo haya kwa muda mrefu. Mambo ambayo mkulima ametaja pale, wakulima wanaotumia kemikali hizi wanaathirika kiafya. Wameweza kuona kwamba kuna wadudu au ndege ambao wanaenda wakipotea, that is we could say loss of biodiversity. Kwa sababu ya vitu kama hivi ndiyo maana ikawa ni kwamba tukatengeneza ile ripoti. Shida iliyoko ni kwamba mara nyingi wanasayansi wamekuwa wakiandika mambo haya, they have been documenting, lakini ripoti ambazo wanasayansi huandika husomwa na wanasayansi wenzao, bali si kwamba wanazungumza na wanasiasa na mashirika ya serikali, bali mara nyingi wanazungumza na wanasayansi. Na ndio maana ripoti hii ilikuwa ni kuleta mazungumzo haya kwa mwananchi wa kawaida, vyombo vya habari na pamoja na mashirika ya serikali na pamoja na wanasiasa. Kwa hivyo si jambo geni kwa wanasayansi, bali linaweza onekana kuwa ni jambo jipya na nzito kwa mwananchi wa kawaida, maana hawajakuwa wakisoma kazi ambazo wanasayansi wamekuwa wakifanya kwa muda mrefu.
Na Daktari Shikuku, kuna jambo hapo ambalo limetajwa na Bwana Wanyonyi kuwa kwamba hizi kemikali kama zinatumika jinsi ipasavyo basi hazitakuwa na hatari. Ni kwamba wakulima ambao wamekuwa wakizitumia hawafuati masharti ambayo yameandikwa kwenye pakiti za kemikali hizi.
Ningependa kusema si kwamba wakulima wetu hawajui kutumia. Hiyo pia ni jambo kwamba kunao wakulima ambao wana upungufu wa knowledge, lakini kemikali hizi zinapopigwa marufuku katika nchi za ng'ambo, si kwamba katika nchi hizo wakulima wao hawajui kufuata masharti, bali ni kwa sababu imeonyeshwa kisayansi ya kwamba utumizi wa kemikali hizo zina athiri ndege ambao Ndege hawazungumzi, hawasomi masharti. Kwa hivyo nyuki yeye atakuja kwenye mimea kwa kawaida yake. Kwa hivyo kemikali hizi zimepigwa marufuku si kwamba kwa sababu wakulima hawajui kutumia, bali ni kwa sababu kemikali hizi zina madhara kwa wanadamu, kwa ndege na mazingira kwa ujumla. Kwa hivyo si kwamba tu kwamba wakulima wetu hawajui kutumia kemikali hizi vizuri, bali ni kweli kwamba ndio kweli kunao wakulima ambao hawana vifaa vya usalama vya kutosha kwa kutumia kemikali hizi, na hii ni sababu tosha pia kuongeza kwamba kwa sababu hatuna vifaa vinavyohitajika, ni vizuri tutumie kemikali ambazo hazina makali zaidi. Asante.
Naam, asante sana Daktari Shikuku. Tutakaporejea tutakuwa tunazungumza na Bwana Okisegere Ojepata ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa FCP Kenya, pamoja na Robert Mwangi ambaye ni mkurugenzi wa Campo Limited ambaye ni kampuni inayohusiana na kuwahamasisha wakulima kuhusu mbinu za kilimo hai. Tutakaporejea baada ya mapumziko. Usiondoke.